Mfumo wa maisha ya sasa unaonekana ni kama kufeki uhalisia wako ndipo waweza ukawa salama. Lakini mimi nataka nikwambie ni afadhali uishi siku chache, kama ni ajira, kama ni cheo, ukaepo siku chache, lakini uhakikishe unafanya kila kitu ambacho nafsi yako inasema hii ni sawa. Vinginevyo maisha ya kufeki ambayo ndiyo fashion sasa, bado utaharibikiwa sana. Kabla sijasoma andiko hili kwa ufupi, nikwambie, nakwambia visa viwili hivi. Nianza na kisa kakadogo. Kijana mmoja, mtu mmoja mahali fulani ambaye ni kama alitaka aonyeshe uhalisia wa mimi sikubaliani na haya, sikubaliani. Amejitahidi ingawa ni kwa, lakini kajitahidi kuonyesha sikubaliani na siko upande wa haya. Lakini baadaye katika kuendelea kupambana, ni kama kupambana kutafuta nitakujaga kuonyesha makucha yangu yote mbele, hebu hapa niwe nachanganya huku na kule, niwe nakuwa mzuri kote, bado kanafasi fulani kakapoteza. Mtu wa pili ni huyu, alafu nakusomea andiko hapa. Mtu wa pili ni huyu. Katika mateso yote ninayopitia mimi, yote ninayopitia, kuna mtu mmoja ambaye wakati fulani mimi nilihusika sana kama kumwombea, lakini pia na dua zangu kuwa wazi alipokuwa nakutwa na matatizo fulani ama alipokuwa kwenye hatua fulani za chini, basi tulikuwa ni watu ambao tunawapa moyo watu hao hadharani, wazi wazi, tunawapa moyo wakikutwa na mambo fulani magumu, tunakuwa faraja. Lakini walipopiga hatua na kufikia tu hatua fulani tu juu juu sana, basi ni huyo mtu ambaye alikuja mahali fulani akatoa tu maelekezo fulani, maelekezo kwamba watu design ya kina Mbarikiwa wanatakiwa wawe katika hali zenye kuteseka na kuumia. Na ni kweli tokea pale mimi nilikimbizwa kweli kweli, nikakimbizwa na nikaingia kwenye mateso mengi sana, makali sana, mimi na mke wangu tukaingia kwenye mateso makali sana. Lakini baada ya muda unaona tu ni kama yule naye haonekani onekani, unaona ni kama anaweza akawa ameamuru kwa sababu alifanya yale ili aonekane na fiti, anafaa kwenye kanafasi ka kazi anafaa. Lakini baadaye unaweza kuona kama haonekani onekani, na ukaona tu pengine anaweza akawa anaona ni kama mwisho ni pale, na hisi hasa mwisho ukatokea ndo akapotea kabisa. Itakuwa anasema afadhali ningepoteza kinafasi fulani cha kazi, lakini mahali penye dhuluma ningesema hii ni dhuluma. Mahali penye uonezi ningesema huu ni uonezi. Mahali penye ubaya ningesema huu ni ubaya. Jitahidi sana uwe ni wewe, uishi ulivyo. Aina hii ya maisha ya kufeki ambayo inaonekana kwa sasa, usipofeki maisha hauwi salama, bado mtaharibikiwa sana. Alafu wengi wenu jina lako na utafutika ukiwa hai, na baada ya kuondoka yani hautakuwa na maana yoyote. Ndio maana mimi mara nyingi wanasemaga ni afadhali uishi miaka 25, uondoke ukiwa na miaka 25 duniani, uishi miaka 80, 100 baadaye, kuliko ufikishe miaka 70, 80 ukiwa ulishakufa ukiwa na miaka 25. Nawaambia kabisa, jifunzeni kupoteza nafasi, kazi, ajira, ila usishiriki kwenye uharibifu fulani, ama usiwe unaona uharibifu fulani unatendeka, hauonyeshi uhalisia wako, Wa kwamba ni afadhali hawa wanaoharibu waumie kwa amri yangu, ama mimi waniumize kwa sababu napinga dhuluma hii, napinga maonezi haya. Kwa sasa kitu ambacho kitafanya, nimesema mara kadhaa, kitu kitakachofanya mabaya yafanyike sana, hakuna unayehusika kufanya mabaya unayefanya, unayejiona na wewe unahusika. Hakuna. Yaani wanaosimamia watu wa mwisho kama vile askari, watu mlioajiriwa huku chini huku, yani mnaposimamia mambo fulani yenye maumivu makali sana kwa watu, tena watu ambao watoto wa maskini tu, mnasema sio sisi, sisi kazi yetu tu ni kukusimamia hapa. Ufikiri wewe ikiwezekana kulikataa ili kujiuzuru wewe, ili hawa watu waache kuleta watu kuumia hapo chini. Ufikiri hilo, unaangalia nafasi yako, kazi yako, watoto wako, na mwisho wa siku utakuja kufa na kuondoka duniani ukiwa ulishakufaga zamani. Heshima ya mtu ni usahihi wa atakachofanya, usahihi wa anachokifanya. Heshima ya mtu sio una cheo gani. Anayekuwa juu kwa sasa anasema sio mimi, au wa chini. Wa chini wanasema tumetumwa tu, tumeelekezwa. Wakikaa kikao, kama yupo bosi wao, wanatoa comment, maoni, hoja za kuhakikisha anajisikiaje bosi wao. Kama hayupo, wanakaa kikao, mazungumzo ya kujadili namna gani bosi wao atasikia vizuri, mtu kiongozi wao, mkuu wao atasikia vizuri. Hakuna mwenye sura ya moja kwa moja ya hili sipendi, hili sitaki, hili sio jema, mimi nakataa. Na hata akiwa hivyo ni mtu wa kujificha. Msimamo wako hauwi wazi. Jifunzeni misimamo iwe wazi. Nikusomee Ibrania 11 niweze kumaliza. Ibrania 11 mstari wa 24 anasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Narudia mstari wa 25, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Msimamo wa Musa ulikuwa wazi. Msimamo wa Musa ulikuwa wazi kwamba haya hapana, yani kuwatesa hawa Waisraeli hawa, kuwatesa, kuwafanyisha yale ambayo sisi hatupendi kuyafanya au kufanyishwa au watoto wetu au ndugu zetu, mimi haya hapana. Kuwapiga hawa, kuwapiga kwa sababu tu sisi ndo ni kama watawala, sisi ni kama wakuu, mimi ninatoka kwenye nyumba ya mfalme. Kwa sababu kwa sehemu kubwa nimekwambia mimi kuna mtu ambaye nimewahi kuwa baraka sana kwake, nimewahi kuwa baraka sana, lakini kuna mahali ili aokoe kazi yake, nafasi yake, ilibidi tu mimi nakutana na watu wengi, fahamu hili, mimi nakutana na watu wengi wanauliza mimi nakosa gani kunitesa hivi, nakosa gani? Ukikutana nao hivyo nakwambia huna kosa, keep up, yani endelea na moyo huo, usigeuke, usibadilike. Ila huyo huyo akienda kwenye kikao fulani ama akiwa na nitreat pana wakubwa wake na watu, anaonyesha sura mbaya na roho mbaya sana, roho mbaya sana. Akienda kwenye kikao kule unasikia tu katika watu waliokuwa wanachomekea maneno makali na mabaya na fulani alipokuwepo. Hayo maisha hapana, nyie watu hapana, hapana. Jaribu kuwa wewe, jaribu kuwa wewe popote unapokuwepo, wakujue ni wewe. Usilolipenda kwa siri, usilolipenda gizani, unalolipenda kwa siri, usilolipenda kwa siri, popote unapokuwepo. Ukiwa na mtu, hali unayojisikia kama anakuudhi, kinachofanyika ni kibaya, muonyeshe hiki kitu ni kibaya. Kama kinachofanyika ni kizuri, muonyeshe hiki kitu ni kizuri. Musa angeweza naye kujisahau kwamba sasa mimi nina mapungufu gani? Kwani mimi nina mapungufu gani? Mimi sina kula, niko hapa.
Yateseni tu hayo, damu nzito kuliko maji. Akaona sisi tulitoka kumoja. Hata kama mimi wamenibadilisha jina, wameniweka kwenye kama ni mtu wa kwao, lakini mimi ni mtu wa Mungu. Mimi sina tatizo kama hawa, tutaishi nao vizuri, hatutawatesa hao wenzetu, tutaendelea kuishi. Lakini kama tunawatesa, Musa alipomuona Mwebrania mwenzake aliyetoka, sisi wote ni wamoja, hakuna cha Mtanzania, hakuna cha Muganda, hakuna cha Mwafrika, sisi wote tulitoka kwa Mungu mmoja. Ubinadamu hauna mipaka ya kinchi. Ni swala kwamba unapoona mtu wa kwenu aliyetoka kwenu, tuliotoka naye kumoja kwa Mungu, anateseka, anaonewa, anaumizwa. Ndio maana Biblia katika Luka anasema kwamba iweni na huruma. Mungu alisema iweni na huruma kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ni mwenye huruma. Yaani unapoona mtu kwa mfumo fulani wa kazi yenu, kuna mtu anaonewa, kuna mtu anadhulumiwa, mtu ambaye unaweza ukaweka alama na ukawa ni halisia, yani ukawa ndo mwanadamu uliyetakiwa kuwemo duniani, ni yule ambaye unaweza ukaonyesha msimamo wako wa wazi, hili mimi hapana. Utafukuzwa kazi, utauawa, haina shida, lakini hili hapana, kwa sababu upendo wa kweli ni mtu kuutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake, sio kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya rafiki zake. Ndio upendo wa kweli. Mtu Yesu, pengine nikusomee hilo andiko, nikusomee hilo andiko. Ndio upendo wa kweli. Ukisikia muwe na upendo, bila upendo umekuwa shaba iliyo tupu, hata uwape watu wako, watu wote mali, bila upendo. Hebu nikusomee hilo andiko, nikusomee hilo andiko. Somee hilo andiko katika Yohana sura ya 15, Yohana sura ya 15 mstari wa 14. Anasema kwanza mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi. Ukisikia mtu uwe na upendo. Haya, tusome Yohana wa kwanza sasa, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Yohana wa kwanza, uone upendo. Upendo sio zinaa. Sema nakupenda, huyu ana upendo, pumbavu. Upendo sio huo. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Huo ndio upendo, kutoa uhai wako kwa ajili ya watu wengine ndio upendo. Na ndio maana mara kadhaa nasemaga sisi tuliletewa Biblia na tafsiri potofu juu ya ubinadamu, na ndio maana hatuna uchungu juu ya binadamu mwingine, lakini iko level ya uchungu. Ukiona mwanadamu mwingine anaonewa, unakuwa radhi upate madhara wewe umuokoe yule. Huo ndio upendo ambao katika Wakorintho 15 anasema hata nitoe mwili wangu niungue moto kama sina upendo, nitoe mali zangu zote niwape masikini kama sina upendo. Sasa hapo upendo ni nini kama mtu akitoa mali zote akawapa maskini kama hana upendo? Upendo ni nini? Upendo ni kuwa tayari kupoteza ajira yako, cheo chako kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya watu wengine. Msijisahau, kiajira hicho, kicheo hicho hakina siku nyingi. Utu wako na utu wa mtu mwingine una thamani. Jitahidi uwe ni wewe. Mambo sio yapenda, msimamo wako uwe wa wazi. Leo tuna akina Musa hawa wako akina Yohana ndio walipotelea pale, lakini majina yao na maisha yao yana thamani. Akina Musa hawa Mungu alikuja kuamini baada ya miaka 80, anakuta ameenda kula magimbi, anachunga ng'ombe tu, anakula miogo, anaishi mapolini, hajuti maamuzi aliyoyafanya kumtetea mtu anayeonewa, hajuti. Mungu akafika mahali akasema, Musa, hebu twende nikufanye kuwa mwokozi. Na wewe ninachotaka nikwambie ni kwamba msiogope kwenda kula magimbi kwa sababu ya kiajira. Naenda kale matembele. Ne, kula matembele. Tupo tulio kwenye mateso makali kwa sababu ya huu moyo. Ni kweli inawezekana tukaonekana Kufa tutaondolewa duniani tukiwa dhaifu sana. Inawezekana tutawekwa kwenye maeneo yenye mateso makali ya gerezani, ambapo kimsingi toka asubuhi mpaka asubuhi kila kilichoko pale ni mateso. Wao wanasema huko sio kutesa, lakini kimsingi ni majitu tu, ni watu tu ambao ukiangalia unaona alishatolewa utu wote kwa ajui, kwa sababu ajui mateso ni kile usichotaka wewe kutendewa, yaani pale usipotaka wewe kukaa, vile usivyotakiwa wewe kufanyiwa, yale ndo mateso. Akakwambia hey, gereza, yaani sasa hivi ndo tumepunguza swala. Mateso hayatakiwi kupunguzwa, mateso inatakiwa uache kutesa. Sio mateso ni mateso, na wakati mwingine yanakuwa makali sana, hata kama umepunguza ila unaendelea, ni afadhali wakati mwingine muue. Mimi nakutana na wafungwa, hata nikiwemo mimi, nasema afadhali hata kumuua mtu kuliko kumweka kwenye mazingira haya. Usiseme punguza mateso. Sasa haya siongei tu kwa magereza wanaosimamia mateso. Nimekwambia magereza na wenyewe wanajua kwamba magereza ni kuteswa kwa kila unachoona, kila unachoambiwa, kila unachofanyishwa, kila unapokuwa umekaa, kila unapokuwa umelala, kila ukienda chooni, kila unachoona, yani vyote viakisi vionyeshe unateswa. Na wanaokusimamia wamekusimamia wakuone unavyoteseka. Hapana, jifunzeni kuacha kazi kabisa. Jifunzeni kuacha kazi, yapingeni mambo mabaya, na hasa watu wanaoteseka mle ni mbuzi wa kafara, yani ambaye si ambao aidha hakufanya kabisa uovu huo akakamatwa tu ilionekane wale waliofanya uovu kule wamekamatwa, ama kauovu kake ni kadogo, anapata mateso makali, wakati kuna mijitu imefanya maovu ya kufa mtu kule mabaya sana, yanaishi yana relax tu huko. Hiyo ndio maana mbuzi wa kafara. Lakini wengi wao wamesingiziwa, wengi wao wameonewa. Alafu wewe unasimamia watu wa aina hiyo, nasema hii ni sheria, kwa mujibu wa sheria, mimi ndo ajira. Kuna sio kila ajira mtu mwenye moyo unaweza ukakubaliana nayo, mwenye moyo wa ubinadamu sio kila, na hata kama uliingia ukujua utaachana nayo. Jitahidi uwe ni wewe, usilolipenda lile linalokuumia, jitahidi ujionyeshe kwamba hili sipendi, hili sikubaliani nalo, hili hapana. Toa hoja za mara kwa mara. Ndio maana mimi nasema unasema sana, mimi nasema mpaka mwelewe. Ndio maana kuna kipande mmeshaelewa kwamba kweli haya sio sawa. Na Biblia katika Isaya 58 mstari wa kwanza nasema, piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, usiache, waambie watu wangu kosa lao. Jitahidi sana kujionyesha, jitahidi sana kuishi kama wewe, kwa sababu kuna wakati kwa kujipendekeza hivyo utakuja kujutia maana nzima ya kuishi duniani, ingawa ulikuwa na kicheo, ulikuwa na kiajira, ulikuwa na vipesa. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa kuwa msemaji wa mwisho, mwamuzi wa mwisho yuko karibu kuja. Heri atakayeuawa, atakayeteswa. Heri yule afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu zake. Mwamuzi wa mwisho Yesu Kristo, mlipaji wa mwisho, anakuja kuwalipa watu sawasawa na matendo yao. Yu karibu mno.